This is KTN News.
Welcome back to KTN Prime. Let's go to the agriculturally rich Nyeri County, where another critical group of Kenyans spoke their minds about what they wish for in this election.
KTN News senior reporter Carol Nderi brings us the aspirations of coffee farmers who say the last 5 years have come with blessings and challenges in almost equal measure.
The ups and downs that have dominated the coffee sector are not a new phenomenon. Gone are the days when coffee was fondly referred to as the black gold of Kenya. To a cross-section of farmers, coffee farming is nothing but a source of stress. 52-year-old Jackson Ngare Moragori is one such farmer. He has been cultivating this cash crop for the last 9 years. We are at a coffee farm in Mathira East. It is exactly 6 months to the general elections, and we're just about to talk to a farmer who has been doing this coffee farming for almost a decade.
Huwezi pata chochote.
What are the measures implemented, if any, in his view as a coffee farmer regarding the improvement of the coffee industry?
Pesa za mkulima halisi hakuna. So we can see kwa kahawa, unless kuangaliwa kutoka mwanzo kwa factory yenyewe, society yenyewe kuangaliwe vizuri, hakuna pesa tutapata mpaka kufa kwetu.
A seemingly disappointed Ngare tells us that he gave up relying on coffee as he needed to do something that would enable him to feed and clothe his 3 children. Unlike his father, who raised him and his siblings on coffee earnings, Ngare says relying on coffee alone is risky.
Sasa kama saa hii ukiangalia hapa kwangu ni ng'ombe, sukuma wiki, mambo ya kahawa. Na kama vile rais alikuja hapa Nyeri naye akasema atalainisha laini za kahawa, sisi bado tu tunangoja kuona vile katakuwa kazuri.
With months away to the elections, does he have any expectations?
Sio wengi sana watasimama ati watusaidie, wataenda huku na ndio wanasumbua sisi roho zetu, sababu wakienda huku ukiona yule amesimama mbele yako anakuambia nenda ukachukue kula, yeye anatarajia kuchaguliwa.
Ngare hails from Mathira East. Nyeri is one of the counties that have so far recorded a low turnout in the ongoing voter registration exercise. Does he have an idea why this is so, in his opinion as a farmer in Nyeri?
Wao wakae kando, waje kutuambia watatufanyia hivi, watatufanyia vile. Where were they? Walikuwa wapi wakati Nyeri iliharibika? Ndio naona hata raia Nyeri wamekasirika sana, wanakosa kuchukua kula, sababu wanaona wale wako hapo wakati huu tulichagua hawakutusaidia hata kidogo.
His neighbor, 47-year-old Elizabeth Macharia, farms coffee too in the adjacent home. She has about 200 coffee trees compared to the close to 100 that Ngare has. Elizabeth, a mother of 3 and a grandmother of 2, also expresses her displeasure.
Watutengenezee hiyo bei ya kahawa. Tuwe tukiona kitu. Hata hii kahawa ukisema utapeleka watoto na hii kahawa hakuna.
She has been cultivating coffee for the last 30 years.
Unanunua dawa unanyunyuzia, lakini ukikaa chini na kalamu uhesabu ukaona ni hasara tupu. Watu wakija kwako kuchuna unawalipa.
She too cannot rely on coffee single-handedly.